Bustani ya kumbukumbu ya Reverend Shrine katika eneo bunge la Githunguri, kaunti ya Kiambu ni alama muhimu ya urithi wa kitamaduni na historia ya jamii. Imejengwa juu ya kumbukumbu za mababu na harakati za awali za kupigania ukombozi wa taifa la Kenya. Kwa vizazi vingi imekuwa mahali pa tafakari, heshima na utambulisho wa jamii. Hata hivyo, kwa sasa eneo hilo limeibua mvutano mkali kufuatia mpango wa serikali wa kujenga nyumba za bei nafuu katika ardhi hiyo. Baraza la wazee wa Agikuyu pamoja na makundi mengine ya jamii yamepinga vikali mradi huo. Mjadala huu unaibua swali pana kuhusu uwiano kati ya maendeleo ya kisasa na uhifadhi wa urithi wa kitamaduni. Catherine Imuraget na kina cha taarifa hii.
Serikali ya Kenya Kwanza imekuwa mbioni kutekeleza mradi wa makazi ya bei nafuu katika maeneo mbalimbali nchini. Mradi wa makazi katika bustani takatifu ya Reverend Githunguri ukiibua mzozo kati ya maendeleo ya kisasa na urithi wa kitamaduni. Wazee wa jamii ya Gikuyu wamejitokeza kwa meno ya juu wakipinga mpango huo.
We are requesting the JSC, the judiciary, to give us a close ear through mediation so that the community can get its justice. This is our heritage. This is what our forefathers fought for during Mau Mau.
Githunguri is not a Kikuyu issue. It is a Kenyan heritage issue. What stands at Githunguri belongs to the history of a nation, not a single community. To reduce Githunguri to a local matter is to diminish Kenya's liberation story.
Kwa mujibu wa wazee hao, ardhi ya ekari 58 ya Reverend Shrine ilinunuliwa na mababu zao, na hivyo jaribio lolote la kuichukua kwa nguvu litakuwa kudharau na kudhoofisha urithi wao.
Ni watu wangapi watajengewa hizo affordable housing hapa? Tunahesabika watu 2,000. Kwa hiyo sisi kama Wakikuyu tuko mamilioni ya watu wale wanakuwa attached na hiyo ground.
Rais wetu William Samoei Ruto akaweza kuamuru watu wenye walienda kuzingira mahala pale wakaweza kuondoa hayo mabati ili tukaweza kujivunia uwanja wetu kama Wakikuyu.
Vijana nao wameungana na wazee wakionya kuwa hawatakubali kuona eneo hilo la kihistoria likigeuzwa kuwa makazi ya serikali bila ushirikishwaji wa umma.
We reject the desecration of a sacred heritage site. We reject any attempt to commercialize our history.
Yes, we need affordable housing, but we don't need affordable housing in that land.
The public did not participate and they did not give their views on whether the shrine should be used on whether that land that the shrine is located in should be used to build affordable houses.
Wazee wamesisitiza kuwa hawapingi ajenda ya nyumba za bei nafuu, bali wanataka kuhakikisha kuwa maendeleo hayo hayafanyiki kwa gharama ya kupotea kwa urithi wa kitamaduni na historia ya jamii yao. Catherine Imuragit, KTN Nairobi.
Kweli ni maswali mazito yanayoibua.